Amewapa wote wafanyao nini? Wamtiio. Roho wa Mungu yu kwa wote wanaomtii. Baba na Mwana anaweka makao kwa yule anayetii neno. Roho Mtakatifu anakaa kwa anayetii. Kwa hiyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakaa tu kwa aliyemtii wa neno. Na mtu akikwambia una Roho Mtakatifu, asema ndio. Anakuuliza unanena kwa lugha, anamuuliza ipi, Kihehe au Kibena? Unazungumza Kinyakyusa au unasema lugha? Ah, ile lugha ile ipi? Maana lugha zote za Babeli niambie ipi? Aina ambayo unanena nafsi yako na Mungu, ndio niambie inaitwaje? Kwa sababu hakuna lugha yoyote ambaye Mungu hajaitoa. Zote zinazozungumzwa duniani zimetoka kwa nani? Kwa Mungu, chanzo ikiwa pale Babeli alipochafua semi. Sasa bahati mbaya watu wanaposikia zile lugha ambazo hazisemwi na mtu yeyote, hata ndege naye haijui, halafu mtu anasema ananena kwa nini? Kwa lugha, lugha ambayo hakuna mwanadamu anayeielewa, hata mnenaji naye haelewi, na asikudanganya anaielewa, haijui. Halafu anasema hapo nina roho nani? Mtakatifu. Mpaka wengine wameishia kusema yale ni makanisa ya kiroho, ya kiroho yale ni kubabaisha tu watu. Maana hayo madhehebu hayo yanayozungumza lugha isiyofahamika kokote, kwa madai wananena nafsi yao na Mungu, eti huyo Mungu anapowashukia wanasahau Kihehe, wanasahau Kikurya, wanasahau Kibena, wanasahau Kiswahili, wanasahau Kiingereza. Huyo roho lazima wabaki roho wao peke yao. Na alafu hiyo lugha ndio wanayotumia kueleza ya kwamba tuna roho nani? Mtakatifu. Ni lugha hiyo. Unaambia Roho Mtakatifu amesemaje? Kwani Biblia inasema yu kwa wote wanaotii, sio wanaonena kwa lugha. Hii ni kitu moja muhimu sana, vinginevyo tutachukuliwa kama mawindo na watu wanasema ni makanisa ya kiroho yana Roho Mtakatifu. Hakuna. Sije ukawa umeshiba maparachichi ukasema una Roho Mtakatifu. Hizo ni nguvu tu za maparachichi na wali. Na ili wawafanye watu waamini ya kwamba tuna Roho Mtakatifu, wanaingia kwenye mambo ya kusema tunafanya miujiza. Pokea muujiza.